Hadha min fadli rabbi, uzuri wa machweo ya jua la asubuhi inaonyesha siku ni njema, na jinsi ambavyo inaonekana hapa ni Benjamin Mkapa, ambapo kuna mashindano ya Qur'ani, kusoma Qur'ani kwa katika mataifa mbalimbali, na lengo ni kuhakikisha kwamba Qur'ani inafika dunia nzima na dunia inajua kuhusiana na Qur'ani pamoja na utukufu wake. Bango linasema Qur'ani ni amani, na ndivyo hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba mtu ambaye anasoma Qur'ani kwa ustadi anapata kitu gani? Tupo na watu wengi sana hapa, lakini pia Rushuli TV tupo kuletea update na matukio mengi sana ambayo yatajiri hapa na washindi mbalimbali ambao watapatikana hapa. Nani ataondoka mshindi? Nipo hapa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba matukio yote ambayo yanapatikana hapa ya usomaji wa Qur'ani yanakufikia moja kwa moja. Hii ni Rushuli TV, tuambatane mwanzo mpaka mwisho, lakini bila kusahau,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
naona kijiji ni kikubwa sana katika siku ya leo.
Sana, mashallah.
Ni mwalimu au ni nani kwa hawa?
Ni mwalimu wao.
Ni mwalimu. Naamini pia Qur'ani ipo vizuri pia.
Alhamdulillah. Nashukuru.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna.
Lete nyingine.
Sawa, umehudhuria mahudhurio mara ngapi makongamano kama haya?
Hii ni mara yangu ya 4.
Mara ya 4. Upekee wa matukio kama haya katika siku ya leo ya kusoma Qur'ani?
Upekee ni mkubwa, tunapata kupata zile hisia zetu za Kiislamu zaidi, kwa sababu kile unayemuona yuko full, unapata ile feeling kwamba we are Muslims and this is how we supposed to be us as Muslims.
Na wanafunzi pia hawa pia wao pia madrasa wanasoma pia kwenye hiyo shule.
Shule yetu tunafundisha masomo yote, yani tunaita elimu dunia na elimu akhera. Kwa katika vipindi vyetu tuna vipindi vya Qur'ani na masomo ya ambayo yanatoa maarifa kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Kwa hatuiti ni madrasa, shule yetu iko full package.
Na wao wameamua au ni nyie tu mkasema kama shule management muwalete au wanapenda?
Hapana, wanapenda kuhudhuria, wanapenda sana. Kama unavyowaona wako wana furaha.
Kwa ni hamasa yao. Sawa. Naweza nikawauliza mmoja mmoja hapa?
Karibu, hawana shida.
Sawa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Samira.
Samira. Umesoma soma Qur'ani lakini? Umesoma kweli?
Ndio.
Qul huwallahu ahad.
Allahu samad. Lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad.
Hadithi zimekaa.
Zimekaa.
Man adhnaba. Sawa, leo ni siku ya ngapi?
Yaani kuja siku ya 4.
Kwenye haya mahudhurio, kwenye kuhudhuria.
Siku ya 4.
Ya 4. Umeona vitu gani vya kipekee sana ambavyo vimekuvutia?
Naona matangazo mbalimbali huwa yanabandikwa katika shule mbalimbali.
Upo darasa ngapi?
Form 4.
Form 4. Wewe.
Ndio.
Sawa, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Zahrat Mainga Yusuf.
Zahara. Kwa kama huyu upo form 4 utakuwa form 5 au 6 eh?
Form 4.
Form 4 pia. Hongera.
Asante.
Leo umekuja kwenye kushuhudia ugawaji wa tuzo za kidunia kabisa hapa. Ni kitu gani cha kipekee na umekishuhudia hapa?
Tumeshuhudia watu wengi wamekuja, wameitikia wito, matangazo. Vitu vingi tumeshuhudia.
Vitu vingi. Sawa, hongera.
Asante.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Najat Moshi.
Nani?
Najat Moshi.
Rajat Musa. Kwa na wewe ni mmoja wapo. Wamewalazimisha kuja au nyewe wenyewe ndio mmependa?
Hapana, tumependa. Tumependa kuja hapa kwa sababu watu wengi wamehudhuria, wameitikia wito na wamependa jambo hili kutokea.
Umesoma soma hiki Qur'ani?
Ndio.
Juzu ngapi umekuwa?
6.
6. Umehifadhi ngapi?
1.
1. Kwa ama imekaa. Nikisoma sura yoyote?
Soma.
Nisome. Abasa watawalla.
Anjaahu al-ama wa ma yudrika la'allahu yazakka.
Hongera.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aisee, nimependa unavyoitikia salamu. Umesoma madrasa?
Madrasa nimesoma alhamdulillah.
Umefikia wapi?
Nimefikia juzu ya 6.
Kwa hiyo nikianza kidogo unaweza kumalizia.
Hey, sasa sio zile za ukianza hapa mwanzo mwanzo tunamalizia.
Mimi najua juzu ya 6 hapa katikati utakuwa ushakatakata kidogo.
Yeah, lakini yani ujue mambo yanakuwa mengi muda mwingine Kama binadamu tunakuwa tunaisahau Qur'ani kidogo, kwa hiyo lakini namshukuru Allah.
Nikisema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Sawa, leo umekuja kwenye kuangalia tuzo ya usomaji wa Qur'ani. Kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka sasa hivi kuelekea ugawaji huu wa tuzo?
Kwanza yani inaifanya Qur'ani inazidi kuwa juu kila siku. Cha pili, watu wanakuwa na competition, kwa hiyo inakuwa inamfanya mtu asome Qur'ani mara kwa mara, kwa sababu inakuwa ina motivate mtu yani aisome Qur'ani mara kwa mara ili mradi aje kushindana kama hivi. Cha pili, Uislamu unazidi kuendelea mbele, tunapata thawabu hivyo.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Fairuna.
Unatokea?
Natokea Ilala Boma.
Mara ngapi kushiriki kuja kuhudhuria mashindano kama haya?
Mara ya tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya uwe unahudhuria mara kwa mara?
Napenda tu usomaji wao na watu wengi wahudhurie.
Unasoma madrasa?
Yeah.
Upo sura gani?
Kwa kweli.
Juzu ngapi zimekatika?
Mbili tu.
Mbili. Kwa sura zenyewe na wewe unahifadhi. Qur'ani kwa sasa hivi unaionaje watu wanavyosoma?
Naona raha tu watu wanaposoma.
Wito wako kwa watu ambao pia wapo nyumbani hawaji kuangalia?
Na wahitaji nao wahudhurie kama wenzetu wanavyohudhuria. Na kuhifadhi Qur'an ni kitu kizuri sana.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Shamsa Said.
Unatokea wapi?
Manzese.
Leo tukio limeanza mapema sana na watu walikuwa wengi sana na wewe umewashuhudia. Ni kitu gani cha kipekee ambacho umekiona mpaka sasa hivi?
Kitu cha kipekee mpaka nilichokiona mpaka sasa hivi, yani watu ni wengi, watu wana moyo wa kushiriki katika mashindano.
Kuna aya yote ambayo ya Qur'ani ambayo inakupa nguvu kusema jamani, hii Qur'ani mimi leo niende nikashuhudie jinsi ambavyo watu wanafanya, wanasoma.
Ndio.
Nisomee aya yoyote ile ambayo unasema hii aya hii inanipa nguvu katika kila kitu ambacho mimi nakifanya.
Kullu nafsin dharikatul maut,
Maana yake
kila nafsi itaonja umauti.
kwa nini sasa hivi watu wengi sana kwenye swala la madrasa, Qur'ani na makongamano kama haya wapo nyuma sana?
Kwa sababu watu wengi hawana elimu ya dini, hawajui umuhimu labda wa Qur'ani.
Wito wako?
Wito wangu mimi naomba tu watu waje wawe wanashiriki katika mashindano, pia wanakuja kama hivi kwenye makongamano kusikiliza maneno ya Mungu.
Umekuja mwenyewe au kuna watu wengine pia wameshatangulia?
Ya, nimekuja na mamangu.
Yupo? Yupo pia. Ni familia. Kati ya wewe au yeye, nani ambaye ameku influence kuja hapa?
Mimi nimeinfluence mamangu tuje hapa.
Kwa hiyo na yeye alikuwa hana mpango. Hongera sana.
Asante.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Nahia Mtoni Mtongani
Unatokea? Sawa, leo umekuja kwenye kushuhudia mtu ambaye anasoma Qur'ani kwa ustadi vizuri. Wewe unasomaga?
hapa.
Au usomi? Sawa. Kitu gani ambacho ni cha kipekee umekiona kabisa hapa kimekushangaza?
Jamani, kitu gani?
Kitu ambacho unakiona kabisa hii leo kimenishangaza kwa sababu makongamano mengi yanafanyika hapa Benjamin Mkapa.
Watu wengi kama hivyo mpata hamasa kwa kuja kuna nini hivyo.
Umekuja na mama yako.
Nimekuja mamangu,
Mwingine?
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Wote mmekuja kuangalia.
Bodaboda ile kule inaingia, ule mlango namba ngapi? Ilete, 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 ilete.
Allahu Akbar. Bodaboda inaingia, bodaboda inaingia.
Zipo 9 hizo.
Mashallah.
Ziko 10, 9. Bwana Hamza. Ziko 10 hizi bwana. Lakini hii ni ya 10, tunakwenda ya 10, ya 9, ya 8, ya 7 mpaka ya kwanza.
Ziko ya kwanza ya
Takbir!
Allahu Akbar,
Haya ndiyo maadhimisho ya tuzo ya Qur'ani. Boda boda ni yule tunamuona pale kwenye screen.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Mama yuko wapi huyu?
Huyo hapo,
Haya.
huyo hapo,
Volunteers, huyu hapa bwana, yuko kushotoni kwangu hapa.
aletwe haraka
Chini kabisa. Mama huyu hapa. Hongera sana mama mwenye mtoto. Boda boda inakwenda kuwa kitega uchumi chako kizuri kabisa. Takbir!
kwa kibao. Bado kuna tiketi za umra Narudia tena, bodaboda zilizobaki ni wewe, tiketi za umra ni wewe. Usikate tamaa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Takbir! Chief MC, endelea inshallah.
Atutoe umra.
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah, sijui hali yako.
Nashukuru Mungu. Naona leo mapema sana umekuja kuhudhuria kongamano hili.
Naam, unajua Qur'ani ni kitu muhimu sana ambacho katika maisha yetu ni kama ni mwongozo wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo lazima tujaribu kujinasibisha nacho hichi kitabu, kwa sababu ndio mwongozo katika maisha yetu na ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Taaluma yako kwenye hili kongamano?
Mimi nipo kwenye kitengo cha malezi katika kuwakuza vijana katika akhlaki na kumjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mungu alivyosema falyunfiq, pale alivyosema kwamba ni toeni vile katika nilivyojalia, na alivyosema falyunfiq mimma ataahu Allah, kwamba hapa hazungumzii kutoa tu pesa. Kama una mawazo toa mawazo, kama una ushauri toa ushauri, kama kuna pahali panahitajika nguvu unatakiwa utoe nguvu. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kina athari katika jamii inayokuzunguka, ndio Mwenyezi Mungu anasema falyunfiq mimma ataahu Allah. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya kupata kheri na baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tusipofanya sisi hakuna wa kufanya. Kwa lazima tujitahidi kufanya ili iweze kuleta athari katika jamii, na wale ambao tunawafanyia, alhamdulillah, Mungu anaweza akawajalia wakatoka vizuri na wao wakaenda kuwasaidia vijana wengine, ili jamii iko katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu wengine. Sawa, mtu anataka ajue fadhila moja, kuna mwingine ni Muislamu, kuna mwingine sio Muislamu. Yaani Qur'ani kwa ujumla, miujiza yake na vitu kama ambavyo Mtume mwenyewe amevisema kuhusiana na Qur'ani.
Kuna miujiza iko mingi sana katika Qur'ani, kwa sababu katika Surat Al-Hashr Mwenyezi Mungu anasema law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema laiti kama Qur'ani ingetelemshwa katika majabali kutokana na ule uzito wake, basi yale majabali na milima yangesambaratika kutokana na ile uzito wa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ina maajabu mengi sana. Unapohifadhi Qur'ani, na Qur'ani pia itafanya nini? Itakuhifadhi. Qur'ani itakusaidia yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu atapokuwa anatuhukumu, atawaita watu ambao ni tahfidhul Qur'ani, ambao wamehifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu atawapa bonus ya kuchagua watu 10 wa kuingia nao peponi. Kwa hiyo ni kitabu pia ambacho kinakuongoza katika siha ya kumcha Mwenyezi Mungu, inakuepusha na shari za walimwengu, sababu ni kitabu ambacho ni hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo ukijinasibisha na Qur'ani, umejinasibisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kujikurubisha katika Qur'ani na kuisoma. Ukisoma unapata fadhila, unapata thawabu, lakini pia unajitengenezea mazingira mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, umuhimu wa kuhudhuria makongamano haya kwa vijana waambie, hasa vijana, maana ndo wengi hapa naona kidogo amepiga piga chenga.
Unajua jamii sasa hivi imekuwa, niseme alhamdulillah, si haba kwamba mwitikio wa Qur'ani kidogo kadri miaka inavyozidi kwenda inazidi kuongezeka, kwa sababu nategemea pia na mazingira ya mtu anayomzunguka. Kuna mtu mwingine hajui umuhimu wa Qur'ani kutokana na mazingira aliyosoma, aliyokulia. Kwa hiyo unapokuwa unakuja kwenye makongamano kama haya, yanakuwa anajaribu kuitengeneza nafsi yako na kujua kwamba Qur'ani ni kitabu takatifu. Kwa hiyo unapokuwa unakuja mara kwa mara, mara kwa mara, unatengeneza ile habit, tabia, na mwisho wa siku unajikuta unaanza kuipenda Qur'ani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa vijana, si kwa vijana tu peke yake, mpaka watu wote, watu wazima, wamama, wadada, wakaka, wahudhurie vitu kama hivi, kwa sababu hapa tunapata fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini pia inakusababisha uweze kuijua maana ya Qur'ani ni nini, kwa sababu jambo kama hili la kuwakutanisha watu tofauti tofauti inatengeneza urafiki, inatengeneza ujamaa, kufahamiana, yani fahamu. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tunapata faida kutokana na nini? Na Qur'ani. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu wajitahidi sana waisome Qur'ani, wahudhurie, watengeneze tabia ya kuwa wanaisoma Qur'ani, kwa sababu ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu ametuachia kama mwongozo. Hamna maswahaba, hakuna mitume. Kwa hiyo Qur'ani pekee ndio itakuwa ni ngao yetu na ni nguzo yetu endapo tutakuwa tumeshikamana nayo. Kwa hiyo tukishikamana na Qur'ani, basi hata maisha ya duniani Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye yuko mbali na mimi, na yeye Mwenyezi Mungu atakuwa mbali naye. Kwa hiyo hakika mwanadamu atakuwa katika hasara kama utakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukijikaa karibu na Qur'ani, ndio uko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza.
Shukrani sana kiongozi.
Shukrani sana, asante sana.
Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, neema wa rehma.
Naona umekuja kuangalia vijana namna wanavyoisoma Qur'an.
Sio kuangalia tu, ni furaha kwetu sisi kuwepo katika majambo kama haya, kwa sababu ndio majambo yetu sisi. Lazima tushiriki, tunapenda Qur'ani, tunaitaka kuiga Qur'an, tunataka kuifuata Qur'an, tunataka kuishi kiqur'ani. Ndio mapenzi yetu makubwa sana.
Sawa, ni mwalimu au ni sehemu gani katika hii nani hapa kongamano?
Kwenye kongamano mimi ni mwalikwa tu, nimekuja kama mwalikwa, lakini pia ni mwalimu wa dini. Naitwa Sheikh Toba Kisaku Lugendo, maarufu Instagram, TikTok, mitandao yote utatukuta tupo huko. Tunaelimisha mambo haya.
Makongamano mangapi umehudhuria mpaka sasa hivi?
Oh, mashallah, mashallah. Mpaka sasa tunaweza kusema ni makongamano karibu yote ya kushindana Qur'ani. Sisi hatuji kuangalia mpira uwanjani, ni Qur'ani tu. Na haya ndio mahaba yetu. Na tunaiasa jamii ipende Qur'ani. Ukiishi kwa Qur'ani utapendeza kwa Qur'ani.
Mtu anataka ajue kidogo miujiza na namna Qur'ani ilivyokuwa na imani na kila kitu jinsi ambavyo Mtume alisema.
Miujiza iko mingi, na moja, ukiwa mtu wa Qur'ani unakuwa ni mtu wa kupendeza, ni mtu rahimu, ni mtu mpole, hupendi ugomvi, unakuwa msuluhishi kwa ujumla. Hakimu ama unakuwa mwalimu, maneno matatu kama hayo. Yani unakuwa mtu wa amani wewe.
Amani tu.
Yani Qur'ani kama ilivyo katika tuzo za kimataifa ya mashindano ya Qur'an tukufu, wao wana slogan yao ya mwaka huu ambayo wameiweka. Hii yote ni kuipendeza Qur'ani tu. Qur'ani raha mwalimu.
Sawa sawa. Raha kabisa.
Naam, raha sana bwana.
Shukrani sana mzee wangu.
Bwana, shukran sana. Ulikuwa unazungumza na Sheikh Toba Kisaku Lugendo kutoka Mbezi, Dar es Salaam, au mkurugenzi wa taasisi ya Hadhi na Mvuto Tanzania. Shukran sana.
Sawa, shukrani sana.
Barakallahu.
Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari hapa bwana.
Salama kabisa.
Naona mapema sana jambo limefana.
Naam, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naona hapo nani imekaa protocol.
Ndio tupo kamati ya itifaki. Ndio.
Maana yake mnasimamia vitu gani hasa?
Sisi tunaratibu lojistiki zote za wageni, wanafikaje, wanapokelewaje, wanaingiaje, wanakaa wapi, kila mtu kwa nafasi yake. Naam.
Maoni yamekuwa mazuri sana kuhusiana na mpangilio wa tukio jinsi ambavyo limekuwa, hasa watu ambao wanatoka maeneo mbalimbali, Tandika huko Temeke, Ilala na vitu kama hivyo. Kwenu kwako wewe umeshashughulika na matukio kama haya mara ngapi kuorganize?
Tukio hili la mashindano ya Qur'ani kwa mimi katika nafasi hii ni tukio langu la tatu nashiriki. Kwa hiyo maana yake mwaka huu hata sisi tumeona mapema kabisa mwitikio umekuwa mkubwa na tumeona kabisa hamasa mwaka huu imeongezeka sana. Kwa sababu unakuta mpaka kwenye saa moja pale tayari uwanja ulikuwa ushajaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema alhamdulillah.
Kwa uzoefu wako, yani unaweza kumwambia mtu umuhimu wa kuhudhuria kwenye haya makongamano kama haya ya Kiislamu, kuja kuhudhuria kuona namna watu wanavyosoma Qur'ani, ushindani na vitu kama hivyo.
Kwanza ni jambo la kheri, na jambo la kheri bila shaka lina malipo. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, unapokutana sehemu kama hizi unaweza kuongeza idadi ya watu. Ina maana network inapanuka kwa sababu unakutana na watu mbalimbali, mnashare mawazo na watu mbalimbali. Lakini pia kwa ule mshiriki wa kawaida anaweza akapata fursa, zawadi ya gari, zawadi ya pikipiki, ama mwingine anaweza akapata zawadi ya hija. Kwa hiyo maana yake kuna faida nyingi sana kuliko mtu kukaa nyumbani, anaweza akaja akapata baadhi ya fadhila katika hizo nilizozitaja.
Na hizo zawadi zenyewe hazichagui ni
Uzuri utaratibu ulivyo kwa mtu anayefuatilia na atakuwa shahidi namba moja, kwa maana kwamba kuna drone inatembea. Bahati ikikuangukia ile drone kusimama kwako, hiyo zawadi ni ya kwako. Na hata hapa tumemkabidhi mama mmoja kutoka Charambe pikipiki tayari tushaitoa ipo pale. Kwa tunasubiri awamu ya pili tunapeleka pikipiki nyingine, tuna pikipiki 10 hapa. Kwa kila mmoja anaondoka na pikipiki yake na kuna zawadi za simu pia. Kwa ni bahati tu mtu kimwangukia ya kwake.
Zawadi kemkem zipo pia.
Zawadi kem kem kabisa. Mwaka jana tulitoa hadi bajaji.
Inawezekana usije kwenye kusoma lakini ukaondoka na kitu cha faida.
Na hicho ndo tunachokihitaji pia, ili mradi ili kongamano litoe fursa pia kwa watu wengine, kwa sababu fikiria umekuja kama hivi kawaida alafu unaondoka na pikipiki. Hebu niambie shehe wangu, si ujasiriamali huo tayari? Bwana.
Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na amani, na yeye anapaswa kushukuriwa au tupa afya tele na akili, na leo kutumisha salama kuja kuna jambo Lake. Hili ni jambo lake Allah katuamsha ili tuweze kufika kwenye matakwa yake.
Sawa. Nimeona watu wakija na familia zao, wengine wakija na watoto wao, wengine kama ni baba anakuja na mke wake na watoto kwa ujumla. Familia ipo wapi?
Familia imetoka. Imetoka familia, lakini nimeona ni jema basi mimi niwakilishe.
Uwakilishe.
Ndio.
Kitu kikubwa hasa ambacho kimekuvutia kufika hapa lakini pia kuelekea makongamano ambayo amekuwa akifanya ni kipi hasa?
Kwanza tunaweka madhubuti Uislamu. Tumeitwa, jambo limeandaliwa na tumeitwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, japo matangazo tumeyasikia kwa siku kadhaa. Binafsi nadhani kama siku 5 4 za nyuma, lakini nimeitikia. Nimeitikia kwa sababu ni mcha Mungu na jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa sina budi lazima nifike kwa sababu Allah mwenyewe ameniumba na hili ni jambo lake. Ukisikiliza Qur'ani, ukisoma Qur'ani unalipwa.
Kwa kutuwezesha kufika leo katika mashindano haya makubwa yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wageni wetu watukufu kutoka mamlaka, imamu miongoni mwa maimamu wa msikiti mtukufu wa Maka Badru Turki,